Mimi nashindwa na hii Kenya na mimi nashindwa na Ukristo. Hani Wakristo wamechanganyikiwa sana kabisa. Hani, where is the NCCK? Sijui National Church Council of Kenya. Where is these people? Kwa sababu gani? Hii issue au ndio wange handle hii issue kama wakubwa wa makanisa, wakubwa wa Kristo, wakubwa kama waumini. Kwa nini ma politics wanaingia kwa hii kitu? Ndio wafiche evidence, ndio wakanyagia. Kwa sababu gani? Where is these people called NCCK, National Council Church of Kenya? O sijui bila inasemekana, o si inasemekana National Church Council of Kenya, bila inawekwa sijui. Wako wapi NCCK? Wako wapi? Mapolitics ndio wameingia kwa kazi yao. Akina Khalwale wameingia kwa kazi yao. Huh? Akina Kindiki wameingia kwa kazi yao. Huh? Akina Koome wameingia kwa kazi ya NCCK. Alafu akina bibi ya Gachagua wameingia kwa kazi yao. Gachagua mwenyewe wameingia kwa kazi ya watu unaitwa NCCK. Where are you? Because nyinyi unafaa monitor the church leaders. Nyinyi ndio unafaa monitor the churches. Nyinyi ndio unafaa monitor Wakristo. Nyinyi ndio unafaa monitor the believers. Nyinyi ndio unafaa kuja na report. Hakuna church yote imeongea. Hakuna kiongozi yote hao watu wameongea. Wale naongea hapa ni politics. Na wao wanafanya siasa kwa hii kitu. Ndio wafiche evidence. Haya, tuko na hapa Khalwale anasema, as much as we are looking forward to take action against Yesu wa Tongaren following the Shakahola massacre, we should target even Prophet David Owuor of Repentance and Highness Ministry. The man is always given the security like that of the head of state. I know I am going to be busted the whole day because I have talking about him. Kwani ako na wafuasi ngapi bana? Unasema kwa sababu umeongea juu ya Pastor au Prophet David Owuor, unajua utapigwa mawe na watu watakupinga. Kwani ako na wafollower wengi sana kwa hiyo parliament yenyu? Yes. Eh? Huyu pia anafaa ufanyiwe uchunguzi kwa sababu ndio huyu ndo mkora mkubwa sana. Afanyiwe mchunguzi sana before hata ushike the big small fish, kwa sababu nyinyi unakimbilia the small fish. Small fish ni kama Pastor Ezekiel huyu wa juzi juzi. The small fish as Pastor Makena. The small fish as Jesus Oma Matongogeni. Hao ndio the small fish. Hao ndio the small fish. Lakini mtu wa kwanza akifaa uliwe hapa ni huyu anajiita Jesus Tongaren. Huyu anafaa uliwe kwa sababu yeye amesema yeye ni Yesu, yeye anapeleka watu mbinguni. Anafaa chinjwe kichwa, utupwe huko. Huyu anafaa uliwe. Lakini endeni bwana kwa big fish. Na kwani watu wa siasa wamechukua hii kazi kama ni yao? Hii kazi si watu wa siasa. Hii kazi inafaa ichukuliwe na watu wa NCCK. Where are NCCK? Leader wa Kristo wako wapi? Church leaders wako wapi? Wako wapi? Au ndio nafaa ongee juu ya hizi vitu, si watu wa siasa. Watu wa siasa wameshabadilisha hii kitu imekuwa politics. Wamefuata kitu ya kukampeni nayo. Wamefuata kitu ya kupigana kifua. Nyinyi wa Kristo bana, uko na vituko bana. Uko na vituko sana bana. Uko na vituko.